Kurudi kwa Harmonize ni kujirudisha nyuma. Natakia niende mbele, Davido, nani, Burna Boy, Justin Bieber. So kurudi tena huko nyuma.
Mitandao haisahau Baba Levo. That's to say hatutakuja kuona ukifanya collab na msanii wa Kibongo.
Nitakuja kufanya naye kazi, lakini kwa sasa hivi baada ya Diamond natakiwa nifanye kazi kwenye level nyingine baada ya Lukuga. Basi Lukuga ni international artist. So lazima niende kwenye international.
Una unaiona
Kwa nafasi ya Harmonize unaiona wapi sasa kwenye Bongo Flava sasa hivi?
Harmonize ni msanii mzuri na ana nafasi nzuri ya kuweza kuiwakilisha nchi kimataifa. Ngoma yake ya Single Again the best imeenda international, lakini Lukuga ni commercial. Diamond Platinumz ni commercial ya kila kitu katika mziki wa Bongo Flava hapa. Yule ndo jasiri mfungua njia Ruge Mutahaba.
Kwa Alikiba uko tayari kufanya naye collab?
Alikiba kwa kweli sioni kama mziki wangu na yeye vinaendana. Hii muziki yangu ya green gang gang green gang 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 na Alikiba haviendani. Haviendani yani.
Unaiona combination ya Diamond na Harmonize venye wamepatana sasa hivi inaweza ka speed up speed yetu international pengine?
Sioni. Sioni kama wanaweza waka ikasaidia, maana mimi siwaamini, simwamini zaidi Harmonize kama hiyo kupatana kwake na Diamond ni real au ni fake. So tutakapoona kazi ndo tutaona kama kweli hawa wanaenda mbele.
Lile na kwenye hilo wewe hapo ulionekana umefurahisha, ukasema mtu akikuomba msamaha unapokea, yani kwamba Harmonize alikuomba msamaha. Hebu tuelezee ilikuwaje hiyo moment, na wewe moyoni kweli hauna kinyongo kabisa au ulifanya kumbebesha Kusaga?
Yeah. Kwanza kabisa nimefurahia leo kuwa na hii press ya Inara kwa sababu nitaitumia hii pia kuambia watu kuhusiana na Tiles, lakini baadhi ya ujumbe utapita humo humo ndani. Ni kweli kwanza Harmonize tulikuwa na matatizo naye na alitakiwa kupelekwa mahakamani tangu wiki iliyopita, lakini alikuwa na udhuru ambazo kisheria anaruhusiwa kama mama yake anaumwa, lakini pia alisafiri, alikuwa ameenda Uturuki kwa mujibu wa jeshi la polisi, lakini ndio ripoti walizonipa. Lakini juzi tulitakiwa twende mahakamani sasa, kwa sababu alikuwa amerudi kutoka Uturuki, tulitakiwa kwenda mahakamani, hakutokea kituo cha polisi. Kwa polisi wakaanza kuwakamata wale ambao ni wadhamini wake kwa ajili ya wamlete mtu aliyomdhamini ili waweze kumpeleka mahakamani. Jana akakubali kwamba ataenda mahakamani, lakini jana pia hakutokea. Umeona bana? Kwa hiyo polisi wakawa sasa wanaona kama kuna tatizo, lakini kumbe mdogo wangu alikuwa anatafuta namna ya kuweza kulimaliza liweze kuisha na maisha mengine yaendelee. Mimi kiuhalisia sikutaka kabisa kutumika kumwadhibu Harmonize kwa chuki za watu wengine au kwa magomvi yake na watu wengine. Nilikuwa nataka kudili naye mimi na yeye kwa yale ambayo alinifanyia mimi, au sio? So ilikuwa tunatakiwa twende mahakamani, na baada ya kukosekana jana, leo wadhamini wake walisema watamleta saa 2 asubuhi kituo cha polisi ili aweze kupelekwa mahakamani and then mambo mengine yaendelee. Lakini jana saa moja moja kwenda saa 2 nilipokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa Clouds Media, lakini pia moja kati ya shareholder wa Wasafi Media, mzee wetu mzee Joseph Kusaga akanambia, Baba Levo, ninaona nimepata taarifa mambo ambayo yanaendelea kati yako wewe na Harmonize, na Harmonize amenipigia kuonesha kwamba ana regret kwamba anaona pale alipokosea na anaona ni vyema ili swala mje mkae muone namna ya kuweza kulimaliza. Mzee namheshimu sana, lakini nimshirikisha mzee wangu, baba yangu, mzee wangu Lukuga Diamond Platinumz, nikamwambia kuna hili. Diamond akasema kamsikize mzee. Kwa nikaenda kukaa, bahati nzuri na nikati naingia pale nikakuta na Harmonize kaishafika. Tulivyofika tukaongea, Harmonize akaongea namna ambavyo ameona alikosea na nini. Ni mdogo wangu. Mimi mwenyewe nawakosea watu wengi. So inapofikia hatua kama unawakoseaga watu wengi, kwa lazima uwe na moyo pia wa kusamehe watu wengi pia, ili na watu ambao unawakosea na wao waweze kukusamehe. Ukimkandamiza mwenzako na siku na wewe ukipata tatizo watu watakukandamiza pia. So nilivyoona naomba radhi, ameona amekosea, akasema nilikosea brother yangu, najua kuna namna moja au nyingine ambayo nilifanya makosa, so naomba tusameheane, haya mambo yaishe. Mambo ya kwenda mahakamani, polisi ni usumbufu na mwisho wa siku tutapoteza muda na nini. Mimi nikaelewa, lakini nikamwambia kwamba apunguze tempa, ni mdogo wangu, apunguze tempa. Yeye ni mtu ambaye sasa hivi riziki inapatikana, Hataki kujidisturb mwenyewe. Maanake kujidisturb mwenyewe ni kuwa na hela alafu unachokonoa vitu ambavyo vinakuja kukuletea kesi nini, unashindwa kukaa kula hela zako kwa raha, unakaa na heka heka. Umeelewa vizuri? So nikamwambia punguza temper, ishi maisha yako, ushapata riziki, ishi maisha yako, enjoy maisha. So for me, nimekusamee, lakini kuna baadhi ya gharama ambazo zipo ambazo tayari tulikuwa tushaziingia ambazo atazifidia, that enough. Kesi ikaisha, mzee Kusaga akatukumbatia pale akasema tufanye ngoma moja, mimi na Harmonize ambayo ataigharamia yeye kila kitu ambacho tutakuwa tunahitaji. Mimi nikasema sitaki kwa sababu sioni kama kuna haja ya kufanya ngoma na Harmonize. Umeelewa vizuri? Wasanii wako wengi. Sijui kama unanielewa vizuri. Wasanii wako wengi wa kufanya nao ngoma kwa sasa hivi. Nataka